Naomba tushare neno la Mungu kwa dakika chache, na Mungu atakubariki sana, kwa sababu neno hili litakufanya uweze kuvuka na kwenda mahala pengine. Ukisoma katika kitabu kimoja cha Walawi sura ya 10 na mstari wa 2, inazungumza, inasema hivi: kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala, nao wakafa mbele za Bwana. Neno tunalojifunza hapa, ukisoma inasema kisha moto. Unajiuliza kwa nini azungumze moto ukawala? Iko hivi, tunajifunza jambo moja kwamba kumbe katika maisha ili uweze kushinda panahitaji kumbe adui mwingine alale chini ili uweze kufanikiwa. Inasema kisha moto ukatoka hapo mbele za Bwana, nao ukawala. Ukawala nani? Ukawala watu, nao wakafa mbele za Bwana. Unajiuliza kwa nini Mungu ni katili hivi? Mungu sio katili kiasi hicho. Iko hivi, Mungu kwa wabaya huonekana mbaya, kwa wazuri huonekana mzuri, kwa wapole huonekana wapole, na kwa wenye akili huonekana mwenye akili. Kwa hiyo na wewe sasa unapoishi katika maisha yako unatakiwa unatambua silaha mojawapo kwamba kuna baadhi ya adui akija inatakiwa aondolewe, na kuna baadhi ya adui akija inatakiwa umpige, na ndipo utakapoweza kwenda. Lakini ukishindwa kujua kanuni hii utashangaa kwenye maisha unaenda sana kwa ugumu. Na ndio maana watu wengi maisha yao magumu sana, kwa sababu wanaamini Mungu ana sura moja. Mungu hayupo hivyo. Barikiwa sana.